Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na hapa studio tumeona ni vema kumwalika mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI, Profesa Mohamed Janabi, ili tuweze kuzungumza naye kuhusiana na mlipuko huu wa virusi vya corona. Naam, karibu sana Profesa. Habari ya usiku.
Asante sana.
Profesa, virusi hivi vya corona vina tofauti gani na virusi vingine? Maana tahadhari yake imekuwa kubwa zaidi na tayari imeshagharimu maisha ya watu wengi sana duniani.
Asante kwa kunikaribisha. Labda kwa ruhusa yako naomba kwanza, kabla sijajibu swali lako, tuelewe hali ikoje leo duniani.
Naam, naam.
Mpaka nakuja huku studio, duniani kwa sasa hivi kwa data zinazotolewa na WHO, World Health Organization, kwamba kuna watu 191,127 ambao wameathirika. Vifo mpaka leo asubuhi ni 7,807. Sasa labda nafikiri muhimu kwetu sisi bara la Afrika, kwa nchi ambazo zimeshaathirika mpaka sasa hivi, Tanzania ikiwa ni mojawapo, kuna watu 200, tuna wagonjwa 233 na wagonjwa 4 wameshafariki. Sasa umeuliza swali, kwa nini huu ugonjwa ni kitu gani na hauna tofauti na mafua na kwa nini taharuki imekuwa kubwa? Kwanza labda niseme hii taharuki sio ya Tanzania, sio ya Afrika, lakini dunia nzima. Wote tunakumbuka mwishoni mwa Disemba mwaka jana, ambako ndio jina la ugonjwa unakotokea, coronavirus COVID-19. Ile 19 ni mwaka jana 2019.
2019.
Na kumekuwa na maswali mengi kama nilivyoeleza kwenye clip yangu iliyosambaa kidogo kwamba nini kubwa huu ugonjwa ni kama mafua mengine, kwa nini tumekuwa watu wote kama tumetaharuki? Sasa mimi naomba nianzie hapo. Huu ugonjwa sio mafua, sio kama mafua ya kawaida influenza tunayojua. Na ni kweli kabisa kwamba hauko katika yale magonjwa 10 yanoua watu duniani. Lakini nini tofauti yake unaofanya uwe ugonjwa kidogo ambao umestua dunia nzima? Na sisi kama Watanzania lazima tujue hilo. Tafiti zote za karibuni, hii miezi mitatu na nusu toka umeanza, unaonesha huu ugonjwa ni hatari mara 10 zaidi ya ugonjwa wa mafua ya kawaida, flu. Na sababu zake ni nini? Hauna dawa mpaka sasa hivi. Hauna chanjo mpaka sasa hivi. Na ukisikiliza wataalamu wanavyokuambia huko, chanjo itapatikana miezi 18 kutoka sasa hivi. Sasa leo ni tarehe 20, 21 nafikiri, 21 Machi.
21 Machi.
Ni miezi 18 kutoka leo. Kwa hiyo tunaongelea mwishoni mwa mwaka ujao. Influenza, hizi influenza zingine zina chanjo, hata hapa Tanzania zinapatikana. Huu ugonjwa hauna. Jambo la pili, binadamu ana kinga aina mbili. Ana kinga moja inaitwa innate, unazaliwa nayo, mama amepata chanjo au mama aliugua, mtoto akizaliwa anapata ile naye iliyopitia kwenye kitovu. Kinga ya pili inaitwa acquired. Hawa influenza wa kawaida, wewe na mimi tumekutana nao miaka yote hii, miili yetu imeshajenga kinga ile antibodies. Virusi vya corona ni vipya kabisa, vimestukiza miili yetu, hatuna hiyo antibody. La tatu ni demografia ya huu ugonjwa ni tofauti na influenza hii ya kawaida. Hii influenza ya kawaida inashambulia watoto na watu wazima zaidi. Hii inashambulia zaidi watu wazima. Lakini sasa hili niliseme na tahadhari kidogo. Kwa hiyo nimesikia huko wagonjwa wangu wananiuliza, kwa hiyo mimi mtu mzima kama inashambulia watoto, kama watoto haishambulii, ngoja niwaachie watoto wangu wacheze. Hapana.
Hatari ikishambulia watoto, sawa, haiwi watoto au hawapati ugonjwa mkali kama watu wazima, lakini hawa watoto wakiugua wanaweza kukuambukiza wewe sasa kama mtu mzima.
Kwa hatari.
Na tunapozungumzia wenzetu waliougua ni miaka 70, miaka 80. Tofauti ya uzee wa Ulaya na Marekani, sisi ukishafika miaka 50 tayari mzee.
Nishaanza kuchoka.
Sasa tusiseme sisi, mimi sio miaka 70, hapana, labda huu ugonjwa utakapokolea kwetu hapa, uzee utakuwa ukianzia miaka 40 kwenda juu, uzee utakuwa miaka 50 kwenda juu. Sababu ya tano, kwa nini nafanya huu ugonjwa huko hatari? Na mimi ni daktari wa moyo, sio daktari wa magonjwa ya maambukizi. Kwa nini ugonjwa unakuwa hatari kwetu? Ni kwa ukikukuta na magonjwa mengine, ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa shinikizo la damu, ile tunasikia kwamba unaua kwa 2% inapanda inakwenda mpaka 10% mpaka 13%. Kwa hiyo sisi tuna wagonjwa wengi ambao wana matatizo mengine. Tuna watu wengi wa Tanzania wana matatizo mengine. Kwa hiyo lazima tuwe na tahadhari kubwa. Lakini sababu ya tano ni kwamba, na hili naomba nilieleze vizuri kwa sababu lieleweke vizuri. Kwa mfano, umepata wagonjwa 100 waliokuwa na huu ugonjwa. Wagonjwa 80 watakuwa wanasema mild disease, yani watakuwa na mafua fua, homa homa kidogo, watapona. Wagonjwa 15 itabidi walazwe hospitali kwa sababu watakuwa wanaumwa sana. Na wale wagonjwa watano hawa wataumwa sana kuhitaji mashine za kupumulia, ventilator. Sasa naomba nitofautishe sana, sio oxygen hizi tunawekeana, hapana, mashine za kupumulia. Na hii ndio ilikuwa moja ya sababu nchi zilizoshindwa kama Italy, Iran zili collapse kwa sababu mashine zile zinatakiwa ziwe ICU. Kwa hiyo ukishajaza ICU, ukishakuwa na wagonjwa wengi, akitokea mtu mwingine yule kwenye ile 5% nyingine utawaweka wapi? Na ndio kilichotokea Italy juzi. Tumeona kwamba siku moja walikufa wagonjwa 475 na mpaka jana wao walioanza wiki 3-4 zilizopita namba yao ya vifo ilikuwa 3600, imepita ile ya Uchina ambao walianza kuanzia mwishoni mwa Disemba. Kwa hiyo kulinganisha huu ugonjwa kama mafua ni kitu hatari sana.
Na mafua ya kawaida. Sasa Profesa, kwa uhatari wake unadhani wananchi tumechukua hatua inayotakikana? Maana sasa hivi pia tumeona na hata kwenye taarifa yetu leo imebidi waziri mkuu aje aseme kwamba watu waache kupotosha. Mambo yamekuwa mengi sana na wengine wameenda mbali zaidi kufanya masahara wakati ni jambo ambalo ni zito. Tumechukua hatua inayotakikana kwa maana ya wananchi. Sasa mamlaka zinazohusika wanajitahidi kufanya lile ambalo wanatakiwa kufanya.
Mimi nafikiri wa Tanzania jukumu letu kubwa kwanza kusikiliza mamlaka inasema nini. Kwa sababu ukitizama kinga kubwa ambayo China imefanikiwa, Singapore imefanikiwa, Korea na Hong Kong, kuna kitu kitaalamu wamekitumia kinaitwa social distancing. Yaani airisha kila kitu. Harusi, tumesikia viongozi wetu wa dini, watu kupungua kwenda, unaweza ufanyie ibada nyumbani kwa sababu ni kitu cha muda. Makanisani watu kupungua, michezo tumeona yote imesimamishwa. Kutoka bila sababu, kwa sababu hata kama Watanzania, kama ulikuwa unakwenda sokoni mara tatu kila siku kwenda kununua, jaribu kwenda mara mbili, nunua vifaa vitavyokusaidia mara mbili. Wenzetu wa daladala kwamba ukiona gari watu wote wameshakaa,
Hakuna sehemu ya kukaa, gari nyingine.
waambie abiria wasubiri gari linalofuatia. Kwa sababu hivi ni vitu muhimu, na umuhimu wake, narudi nyuma. Kama hatukuchukua tahadhari hizi tunazoambiwa na viongozi wetu, Wizara ya Afya, serikali imekuwa mbele kabisa, waziri mkuu tunamsikia, kuna kitu ambacho kitatokea ambacho kimetokea kwa wenzetu, kwa sababu sio kwamba ni kitu labda tumekiona kilichotokea kwa wenzetu. Kuna kitu kinaitwa capacity threshold. Capacity threshold ina maana yake nini? Nimezungumzia kwamba tutahitaji wagonjwa wengine wale 5% watakaougua kukaa ICU, tuweke zile ventilator.
ICU.
Sasa sisi sio kwamba hatuna ventilator nchini. Hizo ventilator unazozisikia Marekani na nani zinazoitwa Hamilton, sisi tunazo. Hospitali ya Taifa inazo, sisi Jakaya Kikwete tunayo, Moi wanazo, Mloganzila wanazo, lakini sio kwamba zimekaa ziko store.
JKM.
Mimi na wagonjwa wa moyo wako kwenye ventilator tuliowafanyia operation. Muhimbili wana wagonjwa sio wamewafanyia operation ya figo wako kwenye ventilator. Moi kule kuna operation za uti wa mgongo watu wako kwenye ventilator. Kwa hiyo ventilator zinatumika, sio kwamba zimekaa zinasubiri wagonjwa wa corona. Sasa tukipata wagonjwa wengi zaidi wa corona ambao tunaweza kuepuka, ndo pale wanaposema capacity.
Wengi zaidi kwa afford itakuwa tatizo.
Sasa hiyo moja kwamba nani yako utashindwa kuwahudumia wagonjwa wote au inavyostahili. Lakini la pili, madaktari, wauguzi, watu wote wa afya wao sio kwamba wana kinga ya ugonjwa. Ina maana utakuwa na madaktari watakaougua, itabidi wabaki nyumbani, waji self quarantine, wabakie nyumbani. Utakuwa na madaktari wataingia kwenye ile 15% watalazwa hospitali. Utakuwa na madaktari katika ile 5% ambao itabidi wawekewe na wao ventilation. Kutakuwa na madaktari wataofariki, na sio vitu vya labda. Mpaka jana Italy madaktari 16 wamefariki. 8.3% ya watu wa afya ambao walionyesha idadi yao kama ni 2633 wote wameathirika. Kwa ina maana sasa hata wale unaowategemea kukusaidia kwenye hili janga na wao watakuwa wameathirika. Ndio hiyo inaitwa capacity threshold. Na ndio tunachosikia kilichotokea Italy, kilichotokea China mwezi wa 12 mwishoni, mwezi wa kwanza na mwezi wa pili. Sasa bahati mbaya ukisoma mitandao wanasema sisi wa Afrika hatuathiriki.
Hatupati.
Hiyo sio habari ya kweli, kwa sababu ugonjwa ulikuwa haujaingia vizuri. Sasa ugonjwa Italy walianza na mgonjwa mmoja tarehe 14. Walipofika tarehe 25 na 6 walikuwa na wagonjwa 1000. Unaona jinsi wagonjwa wanavyoweza walivyoongezeka.
Walivyoongezeka.
Sasa sisi hatuwezi kusema kwamba Waafrika hiyo na nani na bahati mbaya zaidi, kitu elimu ingine nilikuwa napenda sana ndugu mtangazaji kuitoa.
Kwa hiyo hiyo ni lugha za mtaani naweza kusema.
Tunasikia mgonjwa huyu ametoka Marekani, tumesikia mgonjwa huyu katoka Ujerumani. Ni kweli ni wageni hawa, lakini ugonjwa huko unaingia kwenye nchi aina mbili. Hao watu wanaosafiri kutoka nje ambao wameingia humu ndani, sasa ukiniambukiza mimi nikikuambukiza wewe, huu sasa ni uambukizaji wa aina ya pili, ni local transmission. Sasa tukichukulia kama zinavyosema social media, unajua ugonjwa huyu aliyepatikana ni mzungu. Ni kweli mzungu, lakini mzungu sasa atamwambukiza Mwafrika na Mwafrika atamwambukiza Mwafrika mwingine, na ndio hizo namba zitakuwa kubwa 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 na ku overwhelm system nzima ya afya.
Mwafrika zinaongezeka. Profesa Janabi, kuna uhusiano gani wa kula vyakula vyenye vitamin C na virusi hivi vya corona?
Labda niliseme hivi, uhusiano kama ugonjwa mwingine wote, ukila hayo matunda, ukila mboga za majani, ukila vyakula vya afya, unajenga kinga ya mwili. Kwa hiyo sio corona tu, utakusaidia maradhi yote, na ndio maana naweza kusema labda kidaktari, labda ndio hao wengine wale 80% watakaoathirika katika kile kipindi, sio Watanzania wote wataathirika 80%, hapana.
Maradhi yote.
Wale watakaoathirika labda ile tunaona 80% ni hawa watu kinga zao zimeweza kugombana na huu ugonjwa.
Profesa Janabi, ni kushukuru sana kwa kushirikiana na sisi na kutupa elimu hiyo njema kabisa. Watu wasidanganyike kwamba watu weusi hawapati, tunapata, lakini na tahadhari ambazo umetupa kama mtaalamu wa afya, japo ni mtaalamu wa moyo, lakini bila shaka haya tumeyapokea kwa uzuri. Asante sana kwa wakati wako.
Asante sana.
Mtazamaji wa TBC1, ni Profesa Mohamed Janabi, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI, ambaye tulikuwa tuna tazama ugonjwa wa corona kwa umuhimu wake, kwa maana umegharimu maisha ya watu wengi duniani kote. Tuendelee na taarifa ya habari. Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wameitikia kwa vitendo wito wa kuchukua tahadhari katika kuepuka maambukizi mapya ya virusi vya korona. Katika baadhi ya maeneo ya jiji la Dar es Salaam, yakiwemo yale ya kutoa huduma za urembo, idadi ya wateja inadaiwa kupungua ikiwa ni sehemu ya kuepuka migusano inayoweza kusababisha maambukizi hayo.
Mwandishi wetu Mary Masali ana taarifa kamili.
Ni nadra kukuta maeneo kama haya yakiwa hayana msongamano wa watu wanaofuata huduma.
Kiukweli tangu idhibitike kuwa korona imeingia Tanzania, hali ya kibiashara imekuwa sio nzuri. Imekuwa sio nzuri, wateja hawapatikani sana.
Kwa hali ya wateja na kiuchumi ni imeyumba kidogo, kwa sababu unakuta kwa mfano tuna maharusi, tuna una event mbalimbali ambazo unatakiwa kushughulikia watu kuhusu urembo. Ndio kama hivyo imetangazwa sasa hivi mikusanyiko haihusiki sana, haidili sana mikusanyiko. Kwa hiyo unakuta hata kuna baadhi ya oda ambazo ni za harusi, mtu amepanga kufanya harusi yake tarehe fulani ambayo inajumuisha mkusanyiko wa watu wengi, inabidi aicancel sasa, aisogeze mbele.
Watoa huduma nao wameonyesha uelewa wao juu ya ugonjwa wa korona.
Sisi tuna njia ambazo tunazitumia kujikinga kiukweli. Ikiwepo cha kwanza kuvaa gloves kama hivi. Alafu kama tunamtengeneza mteja miguu, kwa sababu kuna distance kidogo, tunaona hatuna haja sana kuvaa zile mask.
Kuvaa gloves inakuwa ni ngumu kwangu kwa sababu nikiwa namsuka mtu siwezi kutumia gloves. Kwa hiyo na nawa tu mikono na sanitizer, basi najikinga kihivo.
Baadhi ya wateja wa huduma hizi nao wakatoa maoni yao.
Na ninapokuwa tayari na mhudumu ananihudumia, siwezi kuvaa maski au siwezi kuvaa gloves kwa sababu anayenihudumia anakuwa tayari ameshajikinga kwa kuvaa hivyo vitu.
Naona hapa pia wanazingatia jinsi ya kujikinga. Kwanza unavyoingia pale mlangoni, kama ulivyoona, kuna sanitizers zipo, kuna maji pia, kuna sabuni. Kwa hiyo kabla sijaingia nimenawa mikono.
Mary Masali, TBC, Dar es Salaam.
Waziri wa Viwanda na Biashara Innocent Bashungwa amesema atawafutia leseni wamiliki wa maduka ya dawa na wauzaji wa vifaa tiba vya kujikinga na virusi vya homa ya mapafu yaani korona wanaopandisha bei ya vifaa hivyo. Kauli hiyo ya Waziri Bashungwa ameitoa baada ya kutembelea baadhi ya maduka jijini Dar es Salaam na kukuta uuzaji wa vifaa tiba hivyo umepandishwa mara 10 ya bei ya vifaa hivyo inayopatikana viwandani.
Watu ambao wanafanya njama za kuficha sanitizer ili kucreate upungufu na kwa sababu hiyo kuongeza bei, nimewaelekeza FCC na TBS kufanya msako, na mtakao wabaini, mimi langu ni dogo tu, ni kuwanyang'anya leseni za kufanya biashara na kuendesha hizo shughuli, tuone wataziuza wapi. Kwa hiyo hiyo ndiyo maelekezo yangu kwa upande wa TBS. Mkimbainisha na tukagundua kwamba amefanya hizo hujuma, basi leseni hawana.
Waziri Bashungwa ameongeza kuwa kuna viwanda vitatu nchini ambavyo vimejitolea kusambaza vifaa tiba kwa Watanzania ambavyo ni Mansuri Daya, Keko Pharmaceutical pamoja na kiwanda cha Tamal. Idara ya uhamiaji nchini imeongeza muda wa vibali vya kuishi nchini kwa raia wa kigeni walioshindwa kurejea katika nchi zao kufuatia mlipuko wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Msemaji wa idara hiyo Ali Mtanda amesema hatua hiyo inatokana na baadhi ya mataifa kuweza kuweka zuio la muda kwa wasafiri kuingia katika baadhi ya mataifa ikiwa ni hatua ya kudhibiti maambukizi ya virusi hivyo.
Wako wageni ambao waliweza kuingia hapa nchini kabla ya mlipuko na kuweza kupatiwa ruhusa za kuweza kukaa hapa nchini kwa maana ya visa, na siku zao zimeweza kuisha. Lakini katika hizo nchi ambazo tayari kuna zuio la watu mbalimbali kuweza kuingia huko, na kuna baadhi ya nchi zimeweza kuchukua hatua za kuweza kufunga mipaka, na wengine safari za ndege zimeweza kuahirishwa. Kwa hiyo idara ya uhamiaji imeweza kuchukua hatua ya kuweza kuongezea muda wageni wote ambao waliweza kuingia hapa nchini na tayari muda wao wa kuishi hapa nchini tayari umeshaisha. Kwa hiyo tutaongezea muda wa mwezi mmoja. Kwa hiyo ni hatua ambayo imeweza kuchukuliwa na idara ya uhamiaji katika kipindi hichi hadi hapo hali ya ugonjwa itakapokuwa imetengamaa, basi wataruhusiwa kuweza kurejea katika nchi zao.
Pia Mtanda amesisitiza hatua ya wasafiri wanaoingia na kutoka nchini kutumia mipaka halisi kwa kuwa maeneo hayo yana vifaa maalum vya kupima afya za wasafiri hao ili kuzuia maambukizi ya virusi vya korona.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.